Ruto amevunja kimya chake baada ya chama cha UDA kushindwa katika kinyang'anyiro cha Ol Kalou na mgombea wa DCP Sammy Kamau Waweru. Rais amesisitiza kwamba mwaka 2027 kila kiongozi atachaguliwa kwa kazi aliyowafanyia wananchi. Rais amempongeza Waweru kwa ushindi wake.
Kwa kipindi kirefu Rais William Ruto alisalia kimya kuhusu kinyang'anyiro cha eneo bunge la Ol Kalou ambalo lilionekana kupewa uzito mkubwa na chama tawala cha UDA, lakini sasa amelazimika kuvunja kimya chake na kuweka wazi alivyohisi kuhusu ushindani mkali uliokuwa ukiendelea. Akizungumza leo katika ikulu ya Nairobi, Ruto alivunja kimya chake na kusema kwamba yeye ndiyo fundi wa siasa na hivyo basi mwaka wa 2027 kila mmoja ataonyesha kazi aliyofanya.
Na msikuwe na wasiwasi. Relax. Hii siasa sisi ndio mafundi wa hii kitu. Hii siasa tunajua kuitengeneza siasa vizuri. Hapa mbele si sasa kiwanja itakuwa wazi. Tutakutana kwa kiwanja. Yes. Ama namna gani? Yes, tutakutana kwa kiwanja hapa.
Rais William Ruto sasa ameashiria mwanzo wa kufunguliwa kwa uwanja wa siasa na kubadilisha mtindo wake wa kisiasa. Sasa amewarai viongozi wa Bungoma kutokubali kugawanywa kwa misingi ya kikabila.
Na ndio mimi nauliza viongozi wote, hata yule mbunge amechaguliwa jana kule Ol Kalou. Sasa tumechaguliwa, sasa twende kazi. Kila kiongozi atahesabiwa kazi yake.
And I've assured them that their commitment to work for our government, to supporting your two-term agenda from wherever they are, from what they do on everyday's basis, that is the beginning of forming the government of 2027.
Chama cha UDA kilipata uungwaji mkono katika eneo la Mlima Kenya katika uchaguzi wa mwaka 2022, lakini inaonekana baadhi ya wapiga kura wamebadilisha mawazo yao. Mgombea wa chama cha UDA Samuel Muchina alipata kura 5450 huku mgombea wa DCP Samuel Kamau Waweru akipata kura 35440. Akiwahutubia viongozi wa Bungoma, rais aliwaarifu kwamba mwezi mmoja unaokuja serikali itajenga hospitali ya shilingi bilioni 8 Bungoma.
Nchi ama kaunti haiwezi kubadilishwa na maneno matupu. Inabadilishwa na mipango.
Kadhalika ameahidi kwamba ametenga shilingi bilioni 33 kwa wakazi wa Bungoma kuendeleza mradi wa nyumba, ujenzi wa masoko 15 pamoja na mabweni. Viongozi wanaoegemea mrengo wa Kenya Kwanza leo walikita kambi katika kaunti ya Kakamega wakimpigia upato Rais William Ruto kuchaguliwa tena mwaka 2027. Paul Kirobi, TV47.